Alaikum wewe Muislamu mwenzangu ambaye unaendelea na mfungo wa Ramadhani, lakini pia kwa wenzangu wa Kristo niwaambie mambo vipi. Mimi naitwa Isri Mohamed and this is Global TV all the way kutoka Kisarawe kwenye himaya ya Jokate Mwegelo ambaye ndio mkuu wa wilaya hii ya Kisarawe. Nikujulishe tu kwamba leo Mei 25 ndio ile siku ambayo Harmonize kutoka WCB Wasafi amekuja leo Kisarawe kwa ajili ya kufuturu na mashabiki wake wa huku. Tuliona juzi alifanya Serena na tuka have fun na vitu vingine kama hivyo, so akaona sio poa kwa sababu Kisarawe pia kuna mashabiki wake. Kwa hiyo leo ameamua kuja Kisarawe kufuturu na mashabiki wake, na kabla hatujafika eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya futari, tumepitia kwanza kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe, mkuu wa wilaya mrembo zaidi anaitwa Jokate Mwegelo. Tupo kwa mkuu wa wilaya and just keep on watching Global TV ili uweze kujua ni kitu gani ambacho Harmonize atazungumza na mkuu wa wilaya. I'm going by the name of Isri Mohamed. Nyuma ya kamera JX Brand. Let's go together.
Naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Kisarawe na wananchi wote wa Kisarawe kwanza kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa wewe Harmonize, kwa sababu nina imani kubwa isingekuwa wewe hao wenzetu pengine wa Resolution Insurance wasingevutika kuja Kisarawe. Kwa hiyo ujio wao wewe umetokana na kile ambacho najua wewe ndio umekianzisha, kwamba twende Kisarawe. Pengine umefanya kazi nyingi katika maeneo mengine na umesema mwenyewe hujawahi kufika katika wilaya ya Kisarawe, hii ni mara yako ya kwanza. Kwa hiyo ukasema kwamba ufike Kisarawe na ufanye kitu cha kijamii. Na niseme tu kwamba uamuzi wako wa kuja Kisarawe ni uamuzi sahihi na mwafaka. Kwa nini? Kwa sababu Kisarawe ni kati ya wilaya kongwe, tunasema ni maeneo kongwe ya kiutawala. Iliundwa karibia miaka sawa na jiji la Nairobi, lakini ukiangalia hazifanani kimaendeleo. Na sisi kama viongozi ambao tumeteuliwa katika hii serikali ya awamu ya 5 tuna wajibu wa kuhakikisha wananchi wanaletewa maendeleo. Kisarawe na ukubwa wa square kilomita 3535, lakini bado wananchi ni almost 114,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tuna eneo kubwa, population bado ni ndogo. Kwa hiyo tunajitahidi kuhamasisha watu mbalimbali, hasa mashuhuri kama mwenyewe, kuweza kuja kwenye wilaya yetu ili kutusaidia kuitangaza wilaya yetu na kutangaza yale mazuri ambayo yanapatikana kwenye wilaya yetu, hivyo kuweza kuhamasisha maendeleo, kwa sababu maendeleo yanaletwa na watu, si ndio? Na tunaamini kwamba eneo kama hili ambalo pengine lina zaidi ya kabila, lina kabila moja, likichanganyika na makabila mengine, maendeleo yanapatikana. Kwa hiyo mimi nasema ujio wako ni mwafaka na ni uamuzi ambao umekuwa ni sahihi, na hasa katika kipindi cha Ramadhani ambacho kama ulivyosema wewe mwenyewe ni kipindi cha kujitafakari na kujirudi na kumwomba Mwenyezi Mungu atusamee yale makosa ambayo tumeyatenda. Na ni kipindi kizuri pia kutoa sadaka na kujitoa kwa watu ambao wanahitaji zaidi haya ambayo sisi pengine Mwenyezi Mungu ametubariki kuwa navyo. Wewe unaweza kuwa ni shahidi mzuri tu maisha yako ulikotokea, na uzuri nilikuwepo kwenye iftar ulioandaa juzi ambao ulizindua wimbo wako Never Give Up, ambao ni wimbo naweza kusema kabisa umegusa hisia za Watanzania na hasa vijana wengi ambao ni wachakarikaji, watafutaji kama wewe mwenyewe, kwamba ulitoka katika maisha ambayo sio rafiki lakini hukukata tamaa. Vijana wengi sasa hivi wamekata tamaa. Wewe unaweza kawa ni icon wa kuwapa vijana tumaini jipya, kwamba usikate tamaa, fursa zipo, cha msingi ni kumweka Mungu mbele na kufanya kazi kwa bidii, lakini zaidi kupigania ile ndoto ambayo unaiamini. Niliona kwamba ulisema baba yako pengine hakupenda wewe mwanamuziki, lakini wewe uliamini kwamba kupitia mwanamuziki pengine kuliko hata mpira wa miguu ungeweza kukutoa kimaisha. Lakini hukuishia kuwa na hiyo ndoto, uliipalilia. Uliipaliliaje? Ulienda kwenye mashindano ya muziki, ukatafuta access ya kumpata Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kijana ambaye hukuridhika na nafasi ambayo ulikuwa nayo, lakini hukuishia kutokuridhika tu, ulichukua hatua. Na hatua hizo leo hii zimezaa matunda. Leo hii Harmonize, una maisha yako, unasimama na unaweza kumhudumia hata mama yako mzazi, na unaweza hata kuhudumia wanajamii ya Kisarawe ambao leo hii tutakuwa nao kwa pamoja katika iftar ambao tumeiandaa kwa kushirikiana na wewe na Resolution Insurance. Kwa hiyo ni kitu ambacho umekifanya kikubwa sana. Ni kikubwa sana, na binafsi sina shaka na kesho yako. Kwa maana kule ulikotoka, ulipofika, kesho yako ni kubwa zaidi. Na nitumie pia fursa hii pengine kukutakia kila laheri. Sijawahi, na mimi ni mara yangu ya kwanza actually nadhani kuongea na wewe hivi.
Kabisa kabisa kabisa.
Huko nyuma tunasemana tu kwenye gari tunapishana, Lakini hatujawahi kukaa chini na kuongea hivi. Lakini mimi nafarijika sana kuona kwamba kuna vijana wa Kitanzania ambao wamekataa kabisa utumwa wa kuwa maskini, utumwa wa kuwa na hali duni, na wameikataa hiyo hali kwa vitendo, na hawajaishia tu kujinufaisha wao na maisha yao, lakini walipofika sehemu fulani wamenufaisha na wengine.
Watu wengine.
Umetoa ajira, umesema hapo na Konde Gang. Hiyo ni ajira umetoa kwa vijana wenzako, umewapa kitu cha kuwa keep busy.
Mm.
Na vijana wengi siku hizi wanapenda kuwa na kazi ambazo zitawafanya wao wawe huru, wawe watumie vipaji vyao, lakini pia waweze kutengeneza maisha yao na familia zao. Kwa hiyo jambo ambalo umelifanya ni kubwa sana. Wewe pengine unaweza usione, kwa sababu unajua ukiwa kwenye sarakasi za kutafuta sio rahisi kuona, lakini sisi ambao tunaona na tunaishi, kwa sababu hata huku tuna vijana wengi ambao tunaona wana ndoto kubwa.
Mm.
Kwa hiyo wewe kuweza kufikia hapo ulipofikia, naomba tu nikutie moyo na niendelee kukupongeza, na niseme tu sisi kama viongozi wa serikali tuko kwa ajili ya vijana kama wewe ambao ni wachapakazi.
Mheshimiwa Jokate, wakati tunakusubiri Zulfa, mimi nataka uniambie nyimbo gani ya Harmonize ambayo unaipenda sana.
Yes.
Yaani unaisikiliza sana, unaipenda sana.
Okay, ngoja niseme hichi kitu. Kwanza nilipofika katika wilaya, niliteuliwa tarehe 28 Mheshimiwa Rais. Nilipoteuliwa tarehe 28 mwezi wa 7 na Mheshimiwa Rais, nikaapishwa tarehe 3 mwezi wa 8. Wiki ile ile nadhani tukafanya event ya vijana, ilikuwa siku ya vijana kimataifa. Ndio nadhani Kwangwaru ndio imehappen, yani imehit kabisa. Yani ile nyimbo, mimi actually mimi ndo nafanya watu wote Kisarawe wapende Harmonize. Uongo?
Kabisa. Gari yao tunasikia nyimbo hizo.
Kwenye gari yao anapiga nyimbo hizo. Ukiangalia ile gari wote tunapiga nyimbo ya Kwangwaru. Sasa hivi nyimbo ambayo tunaipenda, Juliet pale, yule pale ni polisi, eh? Women police yule pale Juliet. Tulifanya pale party ya OCD, tukapiga wimbo gani? Kainama.
Kwa hiyo nikainama na Kwangwaru.
Yes, for sure. Na hatu sio unafiki, tunasema nini? Tunazitwanga sana. Maana ukiingia field lazima jamani upige kidogo mziki, kwa sababu safari ni ndefu. Ila yetu imeishia pale mbele tu. Ingawa tukiendelea kupata budget serikalini, tunaendelea kuweka lami. Lakini Harmonize ana muziki mzuri. Sisi Kwangwaru, Kainama, na hii pengine Never Give Up ndo kwa sababu inatuamsha.
Tofauti na vitu vyote ambavyo amevifanya Harmonize ulivyoviona na ambavyo haujaviona, nataka umshauri Harmonize vitu viwili tu, tofauti na maneno ambayo umeongea mara ya kwanza. Mshauri Harmonize vitu viwili tu ambavyo anatakiwa kuvifanya, labda yeye alivisahau.
Yaani nitaka niseme aoe, lakini nikakumbuka mimi sijaolewa. Ushauri naweza nikawa yani siwezi kumshauri mtu hivi mpaka mimi nifanye ndio nimshauri. Na mshauri awekeze Kisarawe. Awekeze Kisarawe cha kwanza. Cha pili, yes, karibu awekeze Kisarawe, kuna ardhi ya kutosha.
Kwa ushauri mkubwa sana huo.
Lakini pia kuna maeneo ambayo unaweza kaeka hata kibanda cha chipsi, cha chakula, kwa sababu wageni wengi sasa hivi wanakuja Kisarawe, lakini maeneo ya kula hayatoshi.
Mm.
Hatuna bado hoteli katika eneo hili, lakini tumeanza process ya kufungua geti la Selous. Kwa hiyo watu wanaweza kuingia mbuga ya Selous kupitia Kisarawe kuliko kwenda kupitia mikoa mingine. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo wekeza ndani ya Kisarawe, ni sehemu salama. Hata kiwanda kama unataka kuwekeza, kuna eneo la viwanda ambalo unaweza kuwekeza. Lakini kingine na kushauri usiache kuwa mfano wa kujitoa kwenye jamii. Kwangu mimi hiyo ni muhimu kwa sababu sio wote ambao wamebarikiwa, lakini kuna wenzetu ambao wanahitaji sana hii motivation. Unajua kwamba mtu fulani katoka fulani kaweza kufanya kitu fulani, basi hata mimi naweza. Kwa hiyo usiache hapa. Na mimi napenda zaidi watu wakitoka nje ya miji, kwa sababu huku ndio kuna uhitaji mkubwa sana wa watu vijana, kwa sababu wengi hawana access kwa vitu ambavyo wanaweza kuvi access. Kwa hiyo ukirudi kwa vijana ukawahamasisha, ukaongea nao, uka spend time kidogo na wao, basi unawasaidia na wao kutoka kimaisha.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.